Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za leo. Naibu wake Raila Odinga wa chama cha Azimio la Umoja Martha Karua asubuhi ya leo ameweza kukivamia kituo hiki cha habari kwa kile alichokitaja kama kusambaza taarifa za uongo kuhusu matamshi yake baada ya mahakama ya juu kumtangaza Ruto kama mshindi wa uchaguzi. Mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua leo ameweza kuikashifu The Standard Digital kwa madai ya kutoa taarifa ya uongo kuhusiana na matamshi yake kuhusu kuunga mkono ushindi wake Ruto katika uchaguzi wa urais. Katika habari iliyoandikwa na The Standard ilionyesha kuwa Martha Karua amekubali kushindwa na William Ruto na mgombea wake Rigathi Gachagua. Nikirejelea ujumbe uliopakiwa mtandaoni na The Standard Digital, headlines zake zilisema hivi: Raila Odinga's running mate in the August 9, 2022 presidential election, Martha Karua, has conceded losing to William Ruto and Rigathi Gachagua. Hata hivyo, kwa Martha Karua, hii ilikuwa taarifa ya uongo ambayo haikuwahi kueleza alichokuwa akisema. Kulingana na Karua, ameheshimu tu uamuzi wa mahakama na hii haimaanishi kuwa amekubali kushindwa. Karua vilevile alidai kuwa alisema wazi kwamba hajakubaliana na matokeo ya mahakama. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Martha Karua alisema hivi: "Shame on you for false reporting. Respecting court ruling is not same as conceding. I state clearly that I disagree with court's findings." Na basi ni hayo tu kwa sasa. Ningependa sana uweze kutujuza mawazo na maoni yako kuhusu taarifa hizi kupitia upande wa comments, kisha uweze kubonyeza like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.